Kwa majina naitwa Clinton Joseph, ni mhitimu wa mafunzo ya ufundi VETA, na kulingana na elimu ya ujasiriamali tulioipata VETA ya vijana kujiajiri, ndio nikabuni mashine ya kutengeneza mifuko mbadala. Na mashine yenyewe ndo kama hii mnavyoiona, na inatumia karatasi. Na kuendelea kuisupport serikali katika kutokomeza mifuko ya plastiki na kuleta bidhaa ambayo itakuwa ni rafiki kwa mazingira. Ndio hapo tukakaa chini tukawaza tutengeneze mashine ambayo itakuwa inaweza kutengeneza mifuko mingi kwa mara moja. Na pia hii mashine inaweza kumsaidia mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anaanza, ambaye hana mtaji mkubwa lakini ana uhitaji wa kutengeneza mifuko. Kwa hiyo anaweza kaipata kwa bei nafuu zaidi.
Labda kitu gani ambacho kilikusukuma ukiwa kama mwanafunzi, kwa sababu wengi tunaona wakishasoma VETA wanahitaji kuajiriwa. Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kubuni mashine kama hii?
Mimi kilichonisukuma cha kwanza ni fursa. Niliangalia fursa. Nitafanyaje? Maana si mara ya kwanza mifuko ilikuwa imekatazwa. Kipindi cha kwanza mifuko ilikuwa imeshakatazwa. Na tukakaa chini. Mimi tukaanza kukaa ile kwa wanafunzi, tukawaza tunafanya kitu gani ambacho kitaweza kutupatia kipato. Tukagundua kwa kuwa sasa hivi kuna fursa ya mifuko. Na tukawa tunakunja kwa mikono, lakini uhitaji wa soko ukawa ni mkubwa kuliko utendaji kazi wetu. Tukakaa chini tukawaza tutengeneze kitu gani ambacho kinaweza kutusaidia kuzalisha mifuko mingi kwa mara moja na tukaweza kuhudumia soko. Kwa ndo tukapata wazo la kutengeneza mashine ya paper bag.
Labda gharama ikoje ya hii mashine na uzalishaji wake unahitaji kwa siku ukoje, yani kwa mjasiriamali mdogo ambaye yuko nyumbani, na je, inatumia umeme ama ni yenyewe tu?
Kwa gharama hii ukiangalia mashine hii ndo ndogo zaidi. Kwa tumetengeneza ndogo kwa sababu kwa yoyote yule mjasiriamali yoyote mdogo mdogo, mfano amevunja kikoba, sio amepata hela wapi, lakini ana uwezo wa kufanyaje kuimiliki. Kwa hiyo anaweza kaipata kwa bei nafuu tofauti na zinazotoka nje. Japokuwa tunatengeneza mashine kubwa zaidi ya hii kuanzia milioni 8 na kuendelea, lakini tumeanzia kiwango cha chini kama hii hapa inatoa mifuko 5,000 kwa siku, lakini inauzwa shilingi milioni 3.
Na inatumia umeme ama ni ya sola ama ni ya?
Kwa tulienda mbali zaidi ili kumsaidia mjasiriamali ule mdogo mdogo. Tukaamua lengo letu ni kumsaidia yule mjasiriamali mdogo apate faida zaidi. So tunachukua kitu ambacho kitakuwa kitampa hasara. Kwa mashine hii inatumia umeme mdogo. Kwa hiyo unaweza kama una sola unaweza ukatumia kwenye sola. Kama una umeme wa nyumbani wa single phase unaweza ukatumia umeme wa nyumbani. Ndio.
Unatoa wito gani kwa vijana ambao bado wanaamini kwamba kila unachoelekezwa ama kila unachosoma ni lazima upate ajira na sio kufanya ubunifu wako mwenyewe?
Mimi ninachoelekeza kwa sasa hivi hii ni dunia ya teknolojia. Kwa kila kitu kinachoenda sasa hivi tunapoelekea, kila kitu kinachohitajika ni mashine. Na watu wengi sasa hivi wanahitaji vitu ambavyo vinaweza kuwafanyia kazi kwa uharaka zaidi ili wakaweza kufanyaje kuhudumia vitu ambavyo vina kuhudumia masoko yao. Kwa hiyo wito wangu ni kwa vijana, ukishapata elimu tafuta kitu ambacho kinaweza ukakifanya kikakuingizia pesa. Ubunifu sio lazima mashine. Ubunifu ni vitu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kikakuingizia pesa na kikasaidia jamii yako.